You're listening to East Africa's biggest podcast show, Swahili Radio. Stream, discover, share.
E bana, mambo vipi kama kawa? Mimi ni the MVP, half man half amazing, LilOmmy, king of interviews, you already know, huh? Hii ni Swahili Radio by Audiomack, hosted by me, the MVP. Download the app ya Audiomack kwenye iOS, kwenye Android, kusikiliza ngoma kali za Bongo Flava, ngoma kali za Africa and all over the world. Leo kwenye Swahili Radio napiga story na mtoto wa Kiswahili kabisa, mtoto anatokea mtaani, mtoto anatokea magetoni, amehustle sana na anafanya poa kwenye game ya Bongo Flava. I'm talking about Bill Nas, Bill Nenga.
Yes, yes, kizazi sana.
Kizazi mwanangu, ushindi mwingi.
Alhamdu.
Mitaa inasemaje?
Ukituona sisi ndo namna mitaa inavyosema. Kwa hiyo mitaa iko poa kabisa kwa sababu sisi ndo wawakilishi wao na iko poa alhamdulillah.
Oh yeah.
Yeah.
Kinondoni unawakilisha kama kawa.
Kabisa, kabisa.
Ukitoka hood, ukitoka mageto, inaonekana kama vile kuna notion, kuna mtazamo watu wanao kama vile ni watoto wahuni tu, hawawezi ku make life and stuff like that. Maisha kutoka mtaani, kutoka ghetto mpaka sasa hivi upo unafanya mziki na mziki umeweza kukubadilishia maisha. Unaweza ukasema kwamba muziki umekulipa?
Of course, of course. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa sababu mziki mimi ni kitu ambacho nakipenda sana. Na before hata kuingia kwenye mziki au kufikiria kwamba kuna siku nitakuwa kwenye nafasi nilokuwepo, nilikuwa nashabikia, nimespend mpaka umri huu hakuna kitu ambacho ukitoa shule, mziki ndio kitu pekee ambacho nimespend muda mwingi nacho, kwa sababu toka niko naanza kuwa na ufahamu napenda mziki, nafuatilia mziki, nakariri nyimbo za wasanii, nafuatilia habari za mziki, natumia muda mwingi kusikiza redio, kwenda kwenye shows za, kwa sababu nilikuwa mdogo, kwenda kwenye shows zile za bure.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo nimetumia nguvu kubwa sana kwenye mziki kuliko kitu kingine chochote. Yaani ukitoa shule, mziki ndio kitu ambacho nimetumia nguvu nyingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi mziki ndio maisha yangu, na nafanya vitu vingine, nafanya biashara zingine, lakini zote zilianzia kwenye mziki. Na sehemu kubwa ya pato langu bado mziki bado unanipatia zaidi kuliko vitu vingi ambavyo navifanya.
Okay.
Kwa hiyo na mtu mwingine akiona kama kutoka mtaani kwamba ni labda watu wanaotoka mtaani ni wahuni au nini, lakini mtaa umetoa watu wengi tu ambao watu wengi wakubwa kwenye jamii na wana impact kubwa, umeelewa.
Uhuni nini?
Hoods nyingi, mtu kama Samatta ametoka Temeke au sio?
Yeah.
Mbagala, umeona. Sisi kwa mfano Kinondoni tunao watu kama kina Jonas Mkude, anaendelea kucheza Simba na amecheza kwa level kubwa zaidi ya miaka 10.
Yeah.
Moja kati ya wachezaji bora kuwahi kutokea kwenye timu ya taifa na klabu ambayo anaitumikia, lakini yeye ametokea mtaani, ametokea Kinondoni, is my brother, tumetokea kwenye hood moja. Kuna watu wengi, mtu kama Nyandutozi, ana biashara zake, anafanya mziki pia, anafanya poa, ni ana familia, ametokea mtaani pia. Kwa hiyo it depends wewe unataka kuwa nani, it depends wewe unajifunza nini kupitia mtaa, lakini mtaa huo huo una watu wengi wakubwa wengi sana ambao huwezi kumaliza kuwataja majina yao, lakini wametokea mtaani na wameweza kuwafanya vitu vingi vikawa vikubwa. Even Diamond ametokea Tandale, sio?
Yeah.
Na ni mtaani pia.
Oh yeah.
Na ni moja kati ya watu wakubwa sana, amefanya vitu vingi vikubwa ambavyo sometimes labda kuna mtu mwingine akiwa mtaani haamini kama vinaweza kufanyika. Kwa hiyo kupitia majina kama hayo mtu mwingine anaweza kuona kama kumbe inawezekana.
Oh yeah.
Ya, kwa hiyo mtaa sio kwamba ndo lazima uwe muuni au utafanya usifikie ndoto zako kubwa. It depends wewe unataka kuwa nani, kwa sababu pa kuanzia upangi. Yani upangi nizaliwe na nani, upangi nizaliwe mtaa gani, wewe unatokea katika dunia kokote ambapo Mwenyezi Mungu atakuwa amekubariki kutokea, pale ndo unapotakiwa kuanzia.
Okay. Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa muendelezo ni wewe sasa. Yeah.
Okay. Na wewe umehitimu chuo, umegraduate, una vyeti na ulifanya vizuri sana wakati uko chuo na hata vyeti vyako vinaonyesha una marks nzuri and stuff like that.
Yeah. Yeah. Yeah.
But toka ulivyofanya ile ulivyo graduate, ulivyofanya sherehe ya graduate and stuff like that, ni kama vile vyeti umeamua tu kuviweka ndani visikilizie na bado unafanya mziki. That's why mwingine anaweza akaona labda ungeweza kuamua labda kuajiriwa, anything of that sort. Haukuona kama hiyo ndo njia pia?
Kwanza wakati nasoma sikutarget sana kwenye kuajiriwa. Lakini nilitaka kufikia ambapo nilifikia kwa sababu toka niko mdogo pia nilikuwa natamani kufika chuoni. Nilivyomaliza na Na nilipohitimu niliwahi kufikiria kuhusu kuajiriwa.
Oh yeah.
Yeah, niliwahi kufikiria kuhusu kuajiriwa, lakini sasa unakuja unakuta kwanza unajua ajira sio tu katika kile utakachokipata baada ya kuajiriwa, lakini pia nguvu yako. Nimewahi kufanya kazi kwenye kampuni moja. Nilifanya kazi nikiwa chuoni, nilifanya kazi kampuni moja inahusiana na mambo ya usafirishaji, umeona.
Oh yeah.
Nilifanya pale na nilikuwa nafanya field. Nilikuwa nafanya field, nilifanya field NSSF, na kampuni ambayo nilifanya kazi inaitwa CDS, City Delivery Service, iko kama DHL, ina deliver parcels na nini, umeona. Na nilikuwa na vizuri kabisa mpaka siku naondoka, niliomba mimi kuondoka. Lakini ajira, kwa sababu unapofanya kazi sio tu kile unachokipata, lakini pia wewe unatakiwa kuweka input yako kwenye kazi ya mtu. Mimi kutokana na vitu ninavyovifanya na muda wangu, ukinihitaji kwenye kazi yako sawa, nitafanya, lakini kwa sasa hivi sioni kama naweza kumtumikia mtu vile, na kwa sababu lazima kuwe na mimi pia, yani sio kile ninachokipata baada ya kuwa nimeajiriwa, lakini pia mimi natakiwa kujitoa kwenye hiyo kazi masaa 10 labda kila siku, labda unaanza saa 1 unatoka saa 10 kazini mpaka weekends.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo ukiwa unafanya kazi lazima uwajibike, umeelewa?
Yeah.
Kwa time ambayo niko nao na vitu ambavyo navifanya sioni hiyo. Lakini pia kwa level ambayo mimi nimefanya degree, nikiangalia sio kwa ubaya, lakini nikiangalia amount nyingi ambazo labda ningeweza kulipwa, ndio unakuta labda ndo ukiwa tu influencer wa moja kati ya vitu unaweza kutengeneza hela hiyo, umeelewa?
Oh yeah.
Au unakuta malipo kama ya mwezi labda ya hizi platform za muziki za audio, amount ambayo unaipata unaona na unaipata hiyo amount ukiwa tu yani nyimbo zinachezwa, sio lazima yani watu wana stream tu, kama Audiomack, ikifika tarehe fulani unaona unapata income.
Yeah. Yani watu wana stream platform kama Audiomack hivi nini, watu wana stream tu, wana download. Yeah. Yeah.
Hizi kazi za influencing au kuwa ambassador, it's about social media engagement. Yani ni vitu ambavyo havinihitaji mimi masaa 10 ofisini kwa mtu au commitment yake ni kubwa, lakini ni tofauti nikilinganisha na kazi. Na hivi vyote navipata kwenye kitu ambacho nakipenda pia.
Which is music. Oh yeah.
Music, yani ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo nikiperform na furahi. Ninavyoitumia social media yangu nafurahi kuengage na mashabiki zangu. Vitu vyote yani nikienda kwenye special appearance,
Unalipwa pia.
nikifanya interviews, vitu vyote ambavyo nafanya na enjoy kwenye hiki ninachokifanya. So natamani pia nikiwa kwenye ajira ya mtu nifanye kazi ambayo nitaenjoy sana.
Oh yeah.
Yani kitu ambacho na passion nacho, yani nitakuwa full time, yani kama ambavyo na enjoy kwenye muziki. Kwa hiyo naweza siku nikaajiriwa, sijasema kama sitaajiriwa, lakini nafikiria zaidi kujiwekeza kwenye vitu vyangu. Na nafikiria pia kuongeza elimu yangu kidogo.
Okay, so una plan wa kutaka kurudi tena chuo mwaka huu 2021?
Yeah, na plan ya kufanya masters. Nataka kufanya lakini sitaki kufanyia hapa. Kwa hiyo bado na plan kwa chuo, lakini nataka ili nipate muda mzuri wa kusoma nitafanya nje.
Okay. So nje ya nchi.
Yeah, nafikiria kufanya nje. Nitaangalia, naweza nikafanya hapa, lakini kiu yangu ni kufanya nje ya Tanzania ili nimalize kwa wakati, lakini nisiwe na vitu vingi vinavyonidisturb.
Na itachukua muda mrefu kufanya masters. At that time wakati uko nje ya nchi unafanya masters, mziki itakuwaje?
Kwa kozi nyingi nimeangalia ni mwaka mmoja na nusu.
Oh yeah.
Hapo mwaka mmoja na nusu, haizidi miaka 2. Kwa hiyo naweza nikawa nimejiandaa vyema katika huo mwaka ambao narudi masomoni, nikawa nimeachia labda album au nini, nikawa na kazi za kutosha ambazo tunaziacha mtaani, then wakati nasoma nitakuwa nakosekana labda kwenye performance, lakini kazi nyingi za kuwepo na nita target muda ambao likizo inakutana na muda, kwa sababu pia kazi yetu sio kwamba show zipo.
Oh yeah. Oh.
Kuna msimu unakuwa ni kama high season, shows zinakuwa nyingi, na kuna msimu zinakuwepo lakini sio shows nyingi.
Oh, kwa utabidi ucheze na hizo target.
Lazima nicheze na timetable.
Kwa nini pia ni kama vile release ya mziki wako inachukua muda, kuna interval ndefu sana. Ukiangalia record ya mwisho aliyotoa mpaka sasa hivi, currently unafanya vizuri sana na Tatizo inafanya vizuri katika charts, katika downloads, ukicheki hata katika Audiomack imekuwa ikifanya poa and stuff like that, lakini interval inakuwepo ndefu ya muda mrefu sana.
Yeah. Ni namna ambavyo naifanya biashara yangu.
Mimi mwenyewe natamani kuwa natoa kazi nyingi kwa wakati kwa wakati, lakini wakati mwingine huwa inatokea, wakati mwingine huwa napanga hivyo, lakini wakati mwingine pia ni kwa sababu ya jinsi ambavyo nashirikiana na timu yangu, yani mpaka kuja kufanya maamuzi nyimbo gani iende, pia huwa ina take time, kwa sababu na rekodi sana na kazi nyingi.
Yeah.
Lakini pia kila kazi tunayofanya ikiwa imeenda, baadaye tunakuja tunafanya review ya tumefika wapi, tumegain nini nini. Benefit sio tu kwenye hela, lakini hata ile namba mpya ya watu gani umewafikia, sehemu gani kazi imeenda, tuko pale pale, tumevuka. Kwa nini pia tuko pale pale? Kwa nini hatujavuka?
Yeah.
Sisi huwa mpaka tunaangalia wakati mwingine katika wiki hii labda tumechezwa vituo vingapi vya redio na kwa mara ngapi, yeah, na kwa mara ngapi.
Au mnafanya hiyo research.
Kwa nini huku hatujachezwa? Kwa nini huku tumechezwa? Kwa nini? Ili tunapokuja na kazi nyingine tubadilishe kama kuna sehemu tuna, kwa sababu ili ulitatue tatizo lazima ulijue tatizo ni nini.
Yeah.
Kwa hiyo huwa tunafanya sasa kuifanya hiyo pia inachukua muda. Yaani kwa sababu huwezi tu wiki mbili umetoa nyimbo ukafanya kama auditing au nini, ukajua kila kitu. Sometimes baada ya mwezi au miezi miwili baada ya ile kazi kutoka ndo unaweza ukajua katika nyimbo zangu labda hii kwenye Audiomack imepiga namba za kutosha. Huku kwa nini huko haijapiga namba za kutosha? Kwa nini huko sometimes na sometimes unafanya hiyo research, unapata majibu, unajaribu mbinu mpya, lakini bado unakuja matokeo labda yale yale.
Oh yeah?
So inaweza ikatokea hivyo.
Iwe inatokea hivyo.
Au ikaja sometimes tena ikawa mbaya zaidi. Yeah, umetoka kwenye umekuja na research yako nzuri, umepata matokeo, unajaribu kitu kipya sasa kukifanya, lakini kile kitu kipya kinakupa matokeo labda sio mazuri kama hata ambayo uliyapata awali.
Damn.
Kwa hiyo hiyo inakupa tena research mbili za kufanya, umeelewa, na inakupa kazi zaidi ya kuona na rudije.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo huwa inatokea hivyo katika mazingira yetu ya biashara, lakini kazi tunarekodi nyingi sana.
Oh yeah. Katika hizo research ambazo huwa mnafanya na ukiangalia katika research ambazo tayari umeshazifanya, ni wimbo gani, ni ngoma gani kwako ilikuwa na impact sana ukiachana na revenue kuweza kuzalisha mapato kama ambavyo umesema, inawezekana labda ilifanya vizuri ikaweza kufungua milango mingi, deals zingine and stuff like that, impact ikawa kubwa, lakini revenue labda ikawa issue. Na ipi ambayo kwako katika revenue ilikuja pia ikabadilisha katika hizi research ambazo mnakaa na timu mnazifanya?
Yeah. Nitakupa baadhi ya nyimbo ambazo, kwa sababu nikisema nyimbo moja ni uongo, baadhi ya nyimbo ambazo zina kitu chake cha kukumbuka. Raha na Nazizi ilifanya nikaingia kwenye tuzo za Kilimanjaro Music Award ambazo ndo zilikuwa tuzo za mwisho.
Oh yeah.
So ilifungua milango mingi sana.
Oh yeah.
Umeelewa? Ligi Ndogo ni wimbo ambao ulifanya nikamiliki gari yangu ya kwanza, ni wimbo uliofanya nikashika hela yangu nyingi ya kimuziki kwa mara ya kwanza, ndio wimbo ambao pia ulifanya nikaenda South Africa kwa mara ya kwanza.
Oh yeah.
Ligi Ndogo pia ni wimbo ambao uko kwenye movie iko Netflix, ni series ya Master of None, na walitucheki wale ni NBC kama sikosei ya Marekani, walitucheki mwaka mmoja kabla hiyo series haijatoka nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni wimbo ambao ulifika mbali sana duniani, umeelewa?
Wow. Congratulations.
Yeah. Ligi Ndogo pia ilifanya nikapata endorsement yangu ya kwanza ya Pamoja App, umeelewa?
Oh yeah. Oh yeah.
Kutoka pale nikatoa Chafupozi. Chafupozi ilifanya nikaenda Coke Studio Africa. Chafupozi ilifanya nikafanya tour nyingi sana kubwa. Chafupozi pia ilitengeneza hela nyingi, ikafanya nikabadilisha vitu vingi pamoja na ile gari ambayo ilikuja na Ligi Ndogo. Chafupozi ilikuwa nayo na vitu vyake vingi sana,
Oh yeah.
vya kimaisha na kila kitu. Chafupozi ilifanya nikafanya, sidhani kama kuna show ambayo nilikosa kwa mwaka 2016, show yote kubwa ambayo ilifanyika. Ndio ilifanya nikaenda Coke Studio mwaka 2017. Nikaja nikatoa Mazoea na Mwana FA. Mazoea ndio wimbo wangu wa kwanza ambao ulifikisha million views on YouTube.
Wow.
Mazoea ilipiga namba nyingi, nyimbo wangu wa kwanza kwenda namba 1 on trending, na kipindi kile ndo trending on YouTube ilikuwa inaanza kwa kwetu, sijui kwa huko, lakini kwa kwetu ilikuwa inaanza.
That was the big deal.
Yeah, umeelewa? Kwa hiyo Mazoea na Mwana FA ilinipa vitu vingi sana. Sina Jambo ni nyimbo ambayo mafanikio ya Chafupozi na Mazoea ndio alifanya tuka shoot Sina Jambo nini, yani ilitokana na zile kazi.
Yeah.
Impact ya Sina Jambo ilikuwa kubwa, ni nyimbo ambayo kwenye shows ni noma nini, lakini haina vitu vingi vya kumbukumbu, yani kwamba labda kitu fulani cha Sina Jambo.
Wimbo kama wimbo mwingine ambao una vitu vingi vya kumbukumbu, nyimbo kama Bugana. Bugana ni nyimbo ambayo pia ina namba nyingi YouTube, ina namba nyingi Audiomack, ina namba nyingi sehemu nyingi nyingi.
Oh yeah.
Wimbo mwingine ni Deka ambao nimefanya na Marioo. Deka ndio wimbo wangu ambao kwenye stream za audio kila sehemu imebeat nyimbo zote.
Damn.
Yani Deka ukiangalia Audiomack ina namba kubwa, ukienda platform zote za audio, yani kwa audio ime perform better kuliko zingine.
Ime perform better.
Zingine zime perform better kwenye video na vitu vingine, lakini Deka kwenye audio imefanya makubwa sana. So wimbo kama Tatizo. Tatizo imenipa endorsement zaidi ya 3 kipindi cha mwezi mmoja tu toka imetoka. Na imenipa shows, imenipa nini, na kuna watu wengi imenipa. Kuna vitu vingi sana imenipa nyimbo kama Tatizo.
Oh yeah.
Kwa hiyo hizo ni nyimbo ambazo kwa research kuna vitu vingi zimeongeza. Numbers pia, kwa sababu tunaangalia kwa mfano hata nyimbo kama nilifanya singeli na Meja Kunta na watu wengine wakawa, nimefanya singeli, but ile ndio nyimbo ilinipeleka mimi subscribers 100,000 kwenye YouTube yangu, nikapata ile silver plate na nini. Kwa hiyo kila nyimbo ilikuwa na vitu vyake ambavyo sisi tunavihitaji ili tuweze kuwafikia watu kwa zaidi. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya nyimbo, lakini kuna nyimbo ambazo zilipiga tu flat rate. Nyimbo kama kuna wimbo wangu ambao unaitwa Mafioso, ule ulipiga flat rate, au kuwa na vitu vingi extra.
Yes.
Shows zilikuwa zinaendelea zile zile, umeelewa? Numbers yake sio kubwa kwenye mtandao kutoka nyimbo ambayo, kwa sababu kutoka Bugana ndio nilitoa Mafioso.
Yeah. Yeah.
Kwa kutoka Bugana kwenda Mafioso, Mafioso haikuwa na vitu vingi kama ambavyo tulipata kwenye Bugana.
Kwenye Bugana ya.
Kwa hiyo zipo nyimbo za hivyo. Kwa hiyo na yenyewe pia tuli study vitu vingi, lakini tulipotoa Mafioso ikatupa matokeo tofauti kabisa. Lakini nyimbo ambayo nikipanda jukwani ni noma.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Congratulations man. Hiyo ni step kubwa sana.
Nashukuru. Nashukuru.
Na inaonekana you love toys a lot. Unapenda sana cars, especially magari unayapenda sana kwenye toys.
Yeah. Yeah.
Kwa nini unapenda sana magari? Na so far una magari kama mangapi hivi?
Na nimekuwa katika familia ambayo babu yangu alikuwa fundi pikipiki, umeelewa?
Oh yeah.
Lakini alifariki zamani, si hatuja babu mza baba, mimi sikuwahi kumkuta, alifariki zamani mwaka 75, umeelewa?
Damn, too bad. Yeah.
So lakini aliacha mabaki ya gari na pikipiki ambazo alikuwa nazo. Kwa hiyo sisi tukiwa tunaenda kwa babu tunakuwa tunakuta zile. Babangu ni fundi magari mpaka kesho na kesho kutwa anatengeneza magari. Kwa hiyo ana deal na magari, alikuwa na magari nyumbani hivyo, ya kwake sio ya kwake, umeelewa? Babu yangu mza mama alikuwa anapenda sana magari. Kwa hiyo I think it's from the family. Na sio kama anapenda magari labda kumiliki au nini. Mimi nafuatilia tu magari, najua vitu vingi kuhusiana na magari.
Yeah.
Najua kuhusu parts nini nini hivyo. Kwa hiyo ni imetoka kwenye familia, kutoka upande wa baba, wa mama na hata watu wengi ambao mimi na anti zangu ni wanawake, lakini wako kwenye biashara ya magari, labda mtu anadili na usafirishaji, labda mtu anadili kwa iko hivyo, yani ni kitu ambacho kipo tu kwenye familia na nini. Kwa hiyo imesababisha hivyo, lakini pia ni kitu ambacho unajua tunapotoka tena tulikuwa tunaona kama ukiona gari ni kitu. Kwa hiyo mimi hata nilipopata gari yangu ya kwanza nyingi, kitu cha kwanza kununua ilikuwa gari.
Oh yeah.
Nilishauriwa vitu vingi na watu wengi, nilikuwa na idea nyingi.
Hela ikishaingia tu mawazo ni mengi.
Lakini ile hela nikaona nianze na hivi. Kwa hiyo lakini siku hizi nimekuwa sio kitu hata ambacho nakiwazia sana. Of course na gari kadhaa, lakini sio gari za hela nyingi, wala sio gari ambazo zilinitesa katika kununua. Kwa sababu zamani nilikuwa naweza nikanunua gari hela yangu yote nilikuwa nayo. Lakini siku hizi nanunua gari ambayo tunaona kwa wakati unahitaji, au nanunua gari ambayo inaweza kuwa na sababu labda ya hivyo. Kwa sina gari nyingi na sina gari
Kama ngapi hivi? Kama ngapi hivi kadhaa?
ambazo zipo kwenye majina yangu ni gari 3.
Gari tatu ya.
Yeah.
Hizo zingine haziko katika majina yako. Ulizipata wapi?
Of course hizo gari ambazo haziko katika majina yangu, kuna gari unakuta inakuhusu labda halfway, yani inakuhusu na inamuhusu na mtu mwingine au nini hivyo, au hujahamisha bado kwenye nini, lakini ambazo zipo kwenye majina yangu ukienda kutazama ni gari tatu.
So ukichanganya na hizo ambazo haziko katika majina yako zinafika ngapi?
Haina haja ya kuzungumzia. Of course hizo tatu ndo zinanihusu sana. Yeah.
Oh yeah. Na dream car yako currently ni ipi ambayo ukikaa like damn unaifikiria?
Dream car ambayo mi kila muda nabadilisha. So sasa hivi gari ambayo yani naipenda ni Bentley.
Oh yeah, Bentley.
Bentley ile neno inayofuata sidhani kama nalitamka sahihi, lakini ni Bentayga, sio Bentayga, sio Bentayga yani, but it's Bentley Betayga, ambayo I think anayo hata David anayo. Naipenda kwa sababu it's SUV, ni gari ni ile Cullinan unazungumzia wewe, lakini but zinafanana price, ya ni sahihi.
Dola 400,000 hiyo. Bei zinafanana fanana ya. Yeah.
Kwa hiyo kama ile Rolls Royce ambayo ni SUV, ni ya juu, lakini yenyewe ni Bentley.
Oh yeah.
Ile gari ni noma sana sana.
Na you wish one day uje kuimiliki, alright?
Of course, though najua mpaka ikifika huko unaweza kutazisha toka matoleo mengine, lakini ile ni gari noma sana. Naipenda sana ile gari for the time being katika gari kwa sababu ni SUV alafu it's Bentley, noma, naipenda. Yeah.
Kizazi sana. The way ambavyo unaifanya game yako unaifanya poa sana, as I said earlier, kutoka mtaani kuishi ndoto ya muziki ambayo ulikuwa nayo, muziki umeweza kukubadilishia maisha and stuff like that, lakini pia wanasema katika ambacho unakifanya kunakuwa kuna the other side pia, kunakuwa kuna upande mwingine ambao tofauti. Muziki unaweza ukasema umekukosti nini, umekugharimu nini, licha ya vitu vingi vizuri ambavyo muziki umekufanyia?
Of course, kuyafanya maisha yangu amekuwa kama kila mtu anahisi ni mimi ni mtu wake. Yani mimi ukiwa kwenye nafasi ambayo ulikuwepo, kila mtu anaamini ana haki juu ya maisha yako. Kila mtu unasoma comment nyingine unaona kabisa huyu mtu ananipangia maisha, na kwa namna anavyozungumza anahisi ni haki yake kimsingi.
Oh yeah. Oh yeah.
Mwingine analalamika kabisa, mwingine, kila mtu ana vitu ambavyo anafikiria juu yako. Mwingine anaamini unapaswa kwa hivi, mwingine anaamini unapaswa kwa vile. So kuyafanya maisha yangu akawa kama kwenye mikono ya kila mtu, hiyo ni kitu ambacho sometimes yani unaona da, hawa watu waniache mimi niishi. Lakini of course ni hivyo, kukosa privacy kwenye baadhi ya vitu. Sometimes kuna maisha ambayo mimi napenda na natamani tu niwe mimi, lakini kuna muda yani kuna sehemu nikienda afu nikagundua kama watu wale hawajafahamu mimi ni nani nini, na enjoy sana kwa sababu nakuwa huru sana.
Yeah. Huwa inatokea kuna sehemu unaenda watu kama wanazima data hivi.
Ni nadra, maybe kwenye mataifa ya watu, ya kwenye mataifa mengine unakuwa umeenda na baadhi ya sehemu yeah, una enjoy, unakuwa huru, you understand, unakuwa huru sana, yani unafanya vitu vingi sana.
So privacy ndo unakuwa una enjoy hapo.
Hii kuwa kuna sehemu unashindwa kufanya vitu, kuna vitu unashindwa kusimamia, kuna vitu inabidi uhitaji usimamizi, usaidizi kwa sababu tu ya nafasi ambayo ulikuwa nayo.
Yeah.
While hivyo vitu labda vinaweza vikaa vina msaada au vinaweza vina kitu kubwa, lakini pia kufanya katika kufanya maamuzi yangu yani kuchagua kwamba kuna hapa niende, hapa nisiende, hiki nifanye, hiki nisifanye. Well, na mimi ni mwanadamu na vitu vingi natamani, lakini kutokana na nafasi ambayo uko nayo mtu, kuna vitu vingine unaweza ukawa unavipenda sana, lakini inabidi uwe na limitation kutokana na maisha ambayo uko nayo.
Kuna limitation unapewa. Oh yeah.
Yeah. Sometimes pia treatment. Mimi naweza nikaenda sehemu niko na washikaji zangu wengine ambao mimi na wao tuko sawa na nini nini, lakini unaenda unatreatiwa tofauti na watu wengine.
Ni wanao yani.
Well, wewe unataka mimi na hawa tutreatiwe sawa kwa sababu tumekuja pamoja na kuenjoy pamoja na hawa ni washikaji zangu.
Alafu na ni wanao.
Mimi I don't feel, sioni kama kuna tofauti kati ya mimi na hawa.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna mtu anakuja.
Mi kuna sehemu nishawahi kwenda, walikuwa wameni-invite sehemu na nikamwambia nitakuja na wanangu.
Yeah.
So nilivyofika pale wakataka mimi niingie afu wanangu niwateme. Kwa sababu mimi nikamwambia kama vipi mimi naomba tu nigeuze nao.
Unaona?
Ndio baadaye ikabidi waturuhusu tuingie wote.
Yeah. So unakutanaga na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Kwangu mimi inakuwa inaniumiza kwamba kufanya Kuna mtu mwingine anataka kufanya tofauti, sawa, lakini kuna wakati wake. Mi pia ni mwanadamu kama wanadamu wengine.
Yeah.
Lakini pia sometimes kuwa, yani ukiwa kwenye nafasi au kwenye kazi ambayo unaifanya kuna shida sana. Mimi niko very humble, lakini hiyo kuwa humble imenipa matatizo mengi sana, mpaka unawaza kwamba wale sometimes watu ambao wanawavimbia watu au wanafanya vitu kwa wana sababu zao. Kuwa tu humble unaweza ikasababisha matatizo mengine.
Like how?
Sometimes mtu anaweza akakupigia simu ukapokea kwa ustaarabu, ukaamua kujitahidi kwamba msikwazane, au umekutana na mtu. Kuna watu wengine unakutana naye unamtreat poa, unasalimiana naye poa, unampa ile yeye kuna kitu ana expect kwamba Bill Nas ataniletea hizi, afu wewe unamweka katika level ile.
Unakuwa humble.
Lakini ukisha kumweka tena katika level ile pia inakuwa tena mbaya kwako.
Kuzoeana zoeana huko ndio kunatuletea matatizo mengi.
Yeah, inakuwa tena mbaya kwako. Yeah, nishakutana na changamoto nyingi sana.
Oh yeah.
Yeah, mimi nishakutana na kitu sitosahau kwa sababu iliniumiza sana kwenye moyo wangu. Niliwahi kumpa lift dogo mmoja, nilimuita aje anipige picha nini, nikampa lift kwenye gari yangu, kumtreat tu vizuri. Sikutaka labda apande pikipiki au nini, umeelewa, akapanda kwenye gari yangu, na wakati wa kuondoka nikamwelekeza sehemu nzuri ambayo yeye itakuwa salama kwake kwa sababu ana kamera na vitu vingine. Na alivyoshuka nikampa nauli, nikampa a certain amount. You understand? Lakini alivyoshuka yule mtoto, mimi nikaendelea kwenye vitu vingine. Akanipigia simu, brother, kuna kitu changu nimesahau kwenye gari hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia oh, it's okay kwa sababu hii ni gari yangu na haendeshi mtu mwingine na umeniambia. Kwa hiyo we chill tu, mimi nikimalizana na mizunguko yangu utakuja utatazama, kwa sababu wewe ndio unakifahamu kitu ambacho nimekipoteza. Akaika simu nyingi nini nini. Nikabidi niachane na vitu ninavyofanya, ni kwa kuwa humble tu, nikachoma mafuta yangu nikamfuata yeye alipo. Nikamkabidhi gari na funguo kituo, kwa sababu yeye anakifahamu, atafute. Akatafuta, but ni kama kitu cha kupanga, yani unajua hiyo ikaenda hiyo. Lakini baadaye nilipelekwa polisi, nikaambiwa amepoteza kitu kwenye gari yangu, na ni gari yangu, na niliamua kumpakia. Sikuwahi kuona kitu anachosema alichokipoteza. Si mpaka kesho kwa Mungu sijui chochote kuhusiana na hiko kitu, lakini ilikuwa kubwa. Nilipelekwa polisi, and the other ikatokea tena kuna artist mwingine akashirikiana na polisi kutaka tu mimi niwe ndani labda au nipate matatizo mengine.
Damn. Na huyo dogo alikuwa yuko anahusika hapo.
Yeah, kukawa na vitu vingi. Hata nilivyoenda polisi pia nikakutana treatment ni tofauti kwa sababu tu mimi ni Bill Nas. Nilimaliza lile kwa sababu nilikuwa katika nafasi ya kumaliza, lakini nilihoji hata pale polisi kwamba kitu anachosema amekipoteza kiko katika nafasi ambayo mimi naweza kulipa.
Kulipa labda.
Yeah.
Yeah.
And on top of that alitaja amount ambayo mimi nililipa mara mbili yake.
Oh yeah.
Sio mara mbili, mara tatu ya ile amount ambayo yeye alitaja.
Hicho kitu kilichopotea.
Kwa sababu mimi nilikasirika, nikasema basi nalipa mara tatu ya hii kwa sababu kama ni haki yangu Mwenyezi Mungu atanilipia. Na of course kutoka pale vitu vingi vilienda poa. Lakini niliumia kwa sababu ni yule dogo aliplay pale simu yake kuhusiana na msanii mwingine alivyokuwa anazungumza kuhusu mimi, na ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu. Lakini pia vitu ambavyo viliendelea pale nikiwa sijui mpaka leo nakwambia, mpaka nazungumza ni kitu ambacho kipo moyoni mwangu. Lakini nikawauliza, huyu amesema amepoteza kitu fulani ambacho mimi nimeweza kulipa.
Yeah.
Kesho na kesho kutwa naweza nikapakia mtu mwingine akasema labda amepoteza almasi kwenye gari yangu. Nyinyi bila kufanya research yoyote kama askari, bila kujiridhisha, mtataka mimi nilipe kitu ambacho labda it worth uwezo ambao mimi sina. You understand?
Itakuwa tatizo kubwa zaidi.
Itakuwa tatizo kubwa zaidi.
Yes.
Kwa hiyo sawa, anasema hivyo kama kuna kitu, fanyeni tafiti. You understand?
Hawakukagua gari wala nini.
Hakufanyika kitu cha namna hiyo.
Oh yeah.
Sikutritiwa vile ambavyo mtu mwingine labda angetritiwa. Lakini mtu sana anaona kwa sababu wewe uko katika nafasi ambayo hiki ni kitu kidogo, tukimalize tu.
Oh yeah.
Lakini mimi sikuwa ni setup, sitaki kumzungumza.
Kwa hiyo ilikuwa ni setup. Sauti za artist ni nani ambaye alimtumia? Alimtumia voice note.
Walikuwa wanaongea na hii simu ya yule dogo ina rekodi, kwa hiyo alimrekodi wakati wanaongea huko wakaplay, umeelewa?
Okay. Tatizo na huyo artist ilikuwa ni nini?
So kwa sababu pia yeye ni mtu ambao anahisi, yani ni mtu ambao huwa anamtreat poa as a brother, akipiga simu nikimpigia simu tunaongea vizuri.
Yeah.
So Ile pia ni mbaya. Unajua sometimes ukiwa na watu mnafanya field moja, kumbe mtu mwingine anaweza akawa anakuchukia wewe hujui, you understand? Kwa hiyo alipopelekewa jambo lile akahisi kwamba atanikandamiza au labda mimi nitapotea au nini, you understand?
Oh yeah. Yeah.
Labda itakuwa mbaya ikienda mahakamani itanichafua nini nini, which is huwa inaniumiza sana. Yaani naumia zaidi. Yaani unaweza ukanifanyia kitu kidogo lakini kitaniuma zaidi kwa sababu mimi ni kuwa humble, yani naona kama mtu mwingine, kwa mfano kama huyo dogo, mtu alikuwa anaweza kumtuma akapanda pikipiki, anapomaliza pia unampakia labda pikipiki, you understand?
Imeisha hivyo.
Sitaki kujua kitu chochote kikuhusiana na wewe, umekabwa, umepata matatizo usiku, umeanguka na pikipiki ajali, you understand?
Utajua mwenyewe. Yeah.
But mimi na we in the same car, we share story. Kwa sababu pia kuwa na mimi kwenye gari moja, kuna mtu mwingine
Umemweka kwenye level yako yani.
yeah, naongea na simu zangu nasikia, yeah, private, yani hivyo.
Mko na level sawa. Yani maisha yako umeyaweka pale.
Yeah, you understand?
Yeah.
Nakupa hiyo tu moment, yeah, that freedom, lakini baadaye inakuwa mbaya kwangu mimi.
That freedom.
So ndo kuna vitu vya namna hiyo.
Oh yeah. Talking about utu ambao umekuwa nao, hiyo nadhani imedhihirika hata kwa jinsi ambavyo unamtekea mtoto wa marehemu rapper Godzilla. Na sio hiyo tu, hata mtaani huko kitaa umeweza kuwasaidia baadhi ya machalii wengi tu, na wengine wanaongea, wengine pia wanaweza wasiongee vile vile barida. Lakini the way ambavyo umekuwa ukimtreat mtoto wa marehemu rapper Godzilla, watu pia wengine wanakuwa wanajiuliza maswali, mtoto wako vipi? Ni kama labda hujawahi kumweka hivi katika spotlight and stuff like that.
Mimi sina mtoto kwanza. Si, yani kwa mimi ninavyofahamu, sina mtoto na hajawahi kutokea mtu akaniambia kama ana mtoto wangu au anatarajia mtoto wangu au labda mtu alikuwa na ujauzito, labda sijakutana na hiyo. Yani sio kwa uzuri, sio kwa ubaya. Katika umri ambao niko nao nastahili kuwa na mtoto, yeah, au watoto, you understand?
Oh yeah.
Lakini mipango yake Mungu, bado sijapata mtoto. So nikipata na vitu vingi ambavyo napenda sana watoto sana sana, kama kitu nakipenda kama watoto, na niko katika nafasi ambayo naweza kumtreat mtoto wangu vile
Oh yeah. Oh yeah. Ajisikie poa.
ajisikie poa, yani vitu vingi naweza kuvinini na yeah, na mengi sana, yani katika vitu ambavyo na viwazaga na mengi pia ya kudili nayo ni kama mtoto.
Hutaki mtoto wako aishi ile hustle ambayo wewe ulipita, right?
No, mimi ambacho nakiamini kwa mtoto, kwa falsafa yangu mimi, usihangaike sana kumpa mtoto wako kile ambacho ulikuwa huna, lakini jitahidi sana kumfundisha kile ambacho ulikuwa ukijua. Kwa sababu moja, mimi labda nimekuwa hakukuwa na gari nyumbani nini nini, nitasema mwanangu asipate tabu, inabidi nimpe gari. Lakini mimi nikiwa sipo duniani haimaanishi kwamba yeye ataweza kununua gari. Lakini mimi nilikuwa sijui kuendesha gari, nikajifunza kuendesha gari. Nikimfundisha mwanangu kuendesha gari, hata nikiwa sipo anaweza kaendesha, hata kama sio la kwake, hata kama ni la kwa ajili.
Yeah.
Kwa hiyo mfundishe mtoto kile ambacho ulikuwa hukijui. Usihangaike sana kumpa kile ambacho ulikuwa huna. Hiyo ni kitu kingine, kwa sababu pia he or she got his own life. Anaweza ukataabika sana ukaamua vitu vingi ambavyo unataka awe, lakini akakuwa akaamua kuwa vile anavyotaka kuwa. Kwa hiyo kitu kikubwa ni it's about knowledge, kumfundisha vile. Kwa mfano mimi nilipokuwa mdogo labda nilikuwa sijui kuogelea, hivyo hivyo atajua boxing, atajua football, atajua hiki, atajua hiki, afu atachagua yeye kitu gani, kwa sababu knowledge anaweza kubaki nayo. Labda mimi nilikuwa katika umri mdogo nilikuwa sijui kuhusu biashara, so wakati labda yeye anakuwa, mimi na biashara zangu naweza as in, anajifunza by experience, kama wenzetu ambao wanafanya watoto wao wanaweka
Yeah. Wanawarithisha huko, wanawapa njia zile.
unampa njia za biashara. So hata nikiwa sipo atakuwa na hiyo knowledge. Lakini sifikiri kwamba eti mwanangu nitamnunulia gari kali au nitamjengea nyumba ngapi ngapi ngapi. Hivyo akivikuta sipovikuta sawa, lakini kwenye swala la vitu ambavyo nilikuwa sivijui, vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu, vingi atavifahamu kwa katika muda ambao atakuwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio falsafa yangu, yani usihangaike sana kumpa mtoto kile ambacho ulikuwa huna, but mfundishe kile ambacho ulikuwa hujui.
Oh yeah. Oh, yeah, I like that. By the way, talking about kids, talking about watoto, hujawahi labda kupata mtu sahihi wa kuweza kupata naye mtoto, au ilishawahi kutokea labda ukapata taarifa labda kuna baadhi ya wasichana ambao labda umeshawahi kuwa nao wakakuletea taarifa labda they had sort of miscarriage, ujauzito ukaharibika, anything of that sort?
Yeah, iliwahi kutokea hiyo ya miscarriage and ipo niliimba kwenye I think labda nizikwe.
Labda nizikwe.
Yeah, of course.
Yeah.
Yeah, iliwahi kutokea na Na story nyingine ipo kwenye nyimbo nyingine, kwa hiyo singependa sana kuzungumzia, lakini mtoto mimi sina, kwa hiyo siwezi kwenda deep sana kuhusiana na hivyo. Na kama kuna unaweza kusema kama kuna mtu ana mtoto ajitokeze hapo akatokea geto watu bwana na mtoto wako. Of course mimi najua sina na ya, najua sina kwa sababu yani akitokea mtu atakuwa ni muongo.
Oh yeah. Unaamini hivyo? 100%. Oh yeah.
Ya, naamini hivyo kwa sababu watu ambao nimewahi kudeal nao nawafahamu, sio kwa wingi huo, ni kwamba kuna mtu nimewahi kudeal naye simfahamu. Ya, nawafahamu ni wachache, na of course katika hao kadhaa ambao nimewahi kudeal nao wapo ambao mtu ana mtoto lakini alimpata muda mrefu sana baada ya mimi kuachana naye, wapo ambao hawana watoto.
Na una uhakika sio wa kwako.
Niliona niliachana nao muda mrefu. Yeah, of course.
Oh yeah. Sasa katika kuachana hapa, there was a time pia kwenye social media uliamua kubadilisha maisha yako, kama vile ukaamua kuachana na posti zako zote za zamani ambazo pia kuna baadhi ya memories na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaishi na maisha yako personal.
Yeah. Yeah.
Na at that time pia kulikuwa kuna picha zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii za kumuonyesha Nandy kama vile ana ujauzito and stuff like that, and everybody knew kwamba you and Nandy were that close. Huo karibu sasa hivi kama umezima hivi na watu wanapigia mstari na kubold kabisa kwamba mmeachana, which we don't know what really happened, kwa sababu hata pete haivai tena, na kile kitu ambacho kilikuwa kinaonesha kama vile anatarajia au ni mjamzito, ambazo kwenye social media pia na yenyewe ni kama vile story imezima.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nandy anategemea au nyie mnategemea kuja kupata mtoto na Nandy na hamko tena pamoja?
Yeah, kuhusu nani nisingependa kuzungumza sana upande huu. Na kuhusiana mimi kufuta picha ilikuwa ni kwa sababu ya project ya Tatizo, na ilikuwa naanza ukurasa mpya kama project ambavyo nasema. Of course some memories nazo nilizi archive, zile za muhimu sana nilizi archive, nitazirudisha siku nikiona nazirudisha, lakini ilikuwa ni sababu ya kuanza ukurasa mpya kama project ambavyo nasema.
Oh yeah.
Na nilikuwa nafikiria kuja na EP ambayo inaitwa Ukurasa Mpya pia.
Okay.
So of course bado ipo kwenye plans, na tunaongea na watu baadhi ya jinsi gani tutafanya hii na kuimarket na kila kitu. Kwa hiyo kuhusiana na mahusiano labda hayo ambayo umeyazungumza, nisingependa kuzungumza sana kwa sababu Nandy ni kati ya wanawake ambao nawaheshimu sana.
Oh yeah.
Yeah.
But so far no longer Bill Nas and Nandy, right?
It's complicated.
Complicated.
Yeah.
Why uliamua kumunfollow Instagram?
Sijai kuamua kumunfollow. I think it, sijui ni yeye aliniblock it either by mistake au kwa kuamua. So ukimblock mtu automatically inakuwa mimi nimeondoka kama nimemunfollow na yeye akawa kama nimeunfollow.
Unaondoka. Na zile memory zote za zamani pia zinafutika.
So I think aliniblock alafu akaja akani unblock alafu akanifollow. Kwa hiyo kwangu mimi sikumfollow mpaka nijue kwa nini aliniblock. Yeah.
Oh yeah. Katika ngoma yako ya Tatizo kuna line moja inaleta utata sana.
Yeah.
Pale ambapo unasema nilivyomvisha pete nasikia ulicage, na watu pia wanajua ile line ilikuwa haimuhusu Nandy, labda ilikuwa inamuhusu msichana mwingine.
Yeah. Yeah.
The moment ambapo umemvisha pete Nandy, huyo msichana mwingine alicage ambaye hatujui ni nani.
Yeah. Church. Yeah. Yeah.
Inadaiwa pia ni msanii ambaye yuko kwenye industry, ambaye kipindi cha nyuma mlikuwa mnawekeana comments nyingi nyingi sana za makopa kopa mengi sana kwenye IG, ambayo huyo msanii pia kuna siku ulikuwa unaenda kwenye tour. Ulivyokuwa unaenda kwenye tour, nadhani show ilikuwa sort of mkoani, huyo msanii naye amekuwa naye wa kike. So Nandy ilibidi aje hadi kwenye hiyo tour bus, ikabidi amshushe, ibidi akushushe wewe kwa sababu mlikuwa mnasafiri na huyo msanii kwenda pamoja.
Sasa hapo nianze kujibu kuhusiana na kwamba nani nilivyovisha pete nasikia goli catch. Inaweza kuwa msanii, inaweza kuwa sio msanii, lakini mahusiano yangu yaliyopita.
Okay.
Kuhusiana na hiyo tu basi ambayo tulikuwa tunasafiri na watu wasanii walikuwa wengi. Sio kwamba kwenye ile basi kuna msanii ambao nilitoka naye, na hata kama alikuwepo basi vitu vilipitaga zamani sana.
Oh, ni way back huko.
Nimesema kama, lakini hiyo show mimi sikuenda kwa sababu Nandy alipata matatizo usiku huo huo ambao mimi nilitoka na mabegi na nini kwenda kwenye show na kila kitu. Kwa hiyo tukabadilisha kwamba inabidi kutokana na changamoto iliyokuwepo mimi nisafiri kesho yake na ndege. Na nikakata ndege usiku ule ule pale pale, kwa sababu ni show ya mtu na mtu ambaye nilikuwa namheshimu sana, is my brother and tunafanya vitu vingi sana, hajawahi kunidisappoint.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo nisingeweza kumdisappoint kwa namna yote vile. Kwa hiyo tulipofika pale, nikaongea naye as a brother, bwana nimekuja na unaona na begi langu na nini, nataka kusafiri lakini kuna changamoto hii na hii, so mi naona ni book ndege. Na nikafanya booking yangu mwenyewe ya ndege, nikamuonesha na tiketi na nini. Bahati mbaya kesho yake nikachelewa ile ndege.
Oh yeah. So that what happened.
Kwa hiyo tiketi yangu ikawa imekuwa
Sababu watu walivyokuwa hawajakuwa na tena waka connect dot kama vile amezuiliwa jamaa.
hapana, isingefikia kwa sababu ile kwanza ni kazi, na mtu ambaye nilikuwa amenipa hiyo kazi ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Na pia haikuwa bure, you understand? So ni sehemu ya kazi yangu, nisingeweza kwa sababu tu ya mahusiano au nini, isingeweza kuwa hivyo, kwa sababu huyo mtu ambaye amenipa hiyo kazi na naheshimiana naye sana, lakini pia mpaka amenipa mimi kazi au amenipa riziki.
Oh yeah.
Kuna wasanii wengi sana, lakini mtu anapokufikiria kwenye riziki ni mtu ambaye anafikiria mazuri kuhusu wewe, kwa sababu kwa namna moja nyingine yoyote, kiasi ukipata kidogo kikubwa, lakini kitu utakachoenda kufanya unakijua wewe, lakini itakuwa imesaidia kwenye sehemu yako ya maisha au katika siku yako.
Okay.
Kwa hiyo mimi naheshimu mtu yote ambaye ananipa kazi kwa namna yoyote ile, kampuni zote ambazo nimewahi kufanya nazo kazi, watu binafsi ambao nimewahi kufanya nao kazi, vikundi, mtu yote ambaye nimewahi kufanya naye kazi. Kwanza mtu tu akinipa kazi, kwangu mimi huwa na value tofauti, kwa sababu najua huyu ana watu wengi angeweza kuwapa kazi, lakini amenipa mimi kazi sio kwa sababu tu mimi ni bora.
Oh yeah. Yes.
Of course inaweza kuwa kwa sababu mimi ni bora, lakini pia kunifikiria katika ubora wangu na kuona katika ubora wangu kuna kitu nastahili ni kitu.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo mimi huwa naheshimu sana kazi.
Oh yeah.
Ilitokea sababu nyingine ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, na hiyo story unayosema pia nilisikia, na hata mtu ambaye alinipa hiyo kazi pia alipata wazo kama hilo, lakini uzuri ni mtu ambaye tunataniana na tunazungumza vizuri, nimuelewesha vizuri ndio ya.
Oh yeah. Nyashinski kwenye ngoma ambayo kashirikishwa na Sauti Sol, kuna line anasema mule ndani anaimba, kunidate mtu kama mimi ni high risk, yani kudate celebrities ni high risk. Na inadaiwa pia kudate celebrities ni high risk, kuna gharama nyingi ambazo mtu anaingia. Back to you now, katika ngoma yako ya Labda Nizikwe na story nyingi ambazo nimekuwa nikizisikia juu yako, unadhani kudate celebrities ni high risk? Kwa sababu hata ngoma yako ambayo ya Labda Nizikwe na stories nyingine ambazo umekuwa ukizishare kwenye ngoma zako, ni kama vile there was a point in time, I mean there was a time katika maisha yako ilifika ni kama vile mahusiano yanakwamisha labda ndoto zako, au kuna vitu vinakuja vinazingua katikati, na sometimes inakuja na kudisappoint, na wengine wanaleta issues zao kwenye issue yako, alafu chanzo kinakuwa ni hiyo dating a celebrity ni high risk. Story kama hizi ambazo zimekuwa zikizungumziwa kwako wewe zimekuwa zikiathiri kiasi gani mpaka ilifika point kwanza ukaweza kutoa ngoma kama Labda Nizikwe, lakini bado imekuwa ni kama vile on and off, on and off, on and off?
Yeah, of course it's a high risk na changamoto. Unatengeneza maadui wengi sana. Of course kuna vitu unajua kabisa hapa mimi nabaniwa kwa sababu tu fulani. Mtu mwingine anahisi labda wewe unaweza kuwa kikwazo kwa sababu ya mtu uliokuwa naye. Anahisi kwamba mimi naweza kumpata ila kwa sababu kuna mtu fulani. Kwa hiyo ili akukwamishe wewe, lazima akwamishe vitu ambavyo vitakufanya wewe utubu au wewe uwe mnyonge ili yeye afanikishe ile mbinu yake. Lakini mawazo ya kijinga sana. Unajua mimi nikimuona mtu labda mtu ana wadhifa, labda kiongozi au mtu fulani tajiri au mtu yuko kwenye nafasi ambayo mimi sipo na anaumia kwenye kitu ambacho labda mimi nakimiliki. Sasa nawaza kama huyu yupo katika nafasi ile, hii kitu ambacho mimi niko nacho kinamtesa, mimi nikiwa katika nafasi ambayo yuko yeye. Umeelewa? Yani nakuaga na mfano kwamba hata kama huyu anaona kama yupo yani kwa nafasi yake, mimi labda naweza nikawa namheshimu au namvalue kubwa au unamuona ya kutokana na nafasi aliyokuwepo nayo, lakini unaingia naye kwenye matatizo kwa ajili ya kitu kimoja ambacho kwenye dunia ambayo ina vitu vingi sana vya namna hiyo, au kuna nafasi nyingi sana za namna hiyo, lakini mtu tu of course watu wa namna hiyo muda mwingine mimi naona kama washamba.
Kulingana na nafasi yake. Oh yeah.
Yani washamba kwa sababu sisi wenyewe pia tukiamua kuvuka mpaka ambao wao wanamuaga kutamani kuvuka, yani yeye anahisi kwamba labda mimi nikimbania michongo au nikimfanyia hivi ndio inaweza kusababisha mimi kuwa na mtu wake.
Unakuta mtu kama yule labda yeye ana mke au ana nini, na mke wake labda anakuzimia yeye kwa sababu unaimba, au mke wake ana data naye unamfanya, lakini kwa heshima ambayo umempa hufiki kwenye mpaka huo au vuki hiyo, lakini anahisi kwa sababu ya mamlaka nilokuwa nayo naweza nikakubania sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani.
Auvuki that line.
Mimi mzee, sio kwa sababu ya riski au kwa sababu ya nini ndio inasababisha vitu vingine. No, naweza kuwa sina riski na nikafanya, na bado nikafanya mabalaa.
Afu barida tu.
Yani huyo ambao wewe labda ambao unahisi kwamba au huyo ambao, sababu hii dunia unajua mtu mwingine ana kwa imani au kwa nafasi aliyokuwa nayo kufanya kitu ni maamuzi.
Afu barida tu. Yeah.
Hata mtu kuua sio kwamba eti ukiwa na mwili mkubwa au ukiwa na silaha unaweza kuua. Hata mtoto anaweza kuua. Understand? Kwa hiyo hata ndio iko katika vitu vyote hivyo, maamuzi yoyote, kitu chochote mtu yoyote anaweza kufanya.
Oh yeah.
Hata ubaya ambao wewe usione kwa sababu wewe labda uko katika nafasi fulani unaweza kunifanyia mimi ubaya. Kwa nafasi nilikuwa nayo pia naweza nikakufanyia ubaya. You understand? Na mbaya zaidi ukifanya ubaya afu mimi nikajua kama unafanya ubaya.
Oh.
So tunakutanaga na vita za namna hiyo.
Unazikutana nazo?
Lakini ni vita ndogo sana kwa sababu mimi pia nina namna ya kudeal nazo. Kwa hiyo unakuwa yani unaona kabisa mtu sometimes si huwa tuna kwenye nikiwa mimi mara nyingi nikiwa katika mahusiano nakuwa na urafiki na mtu ambaye unahusiana naye.
Oh yeah.
Kwa hiyo unakuwa unapata nafasi. Mwanamke ukimfanya awe rafiki yako sana, vitu vingi anakuwa anafunguka, anakuambia anafanya nini. Kwa mtu mwingine unakuwa una taarifa zake akiwa yeye hajui. Na unaona kabisa kuna sehemu hapa anani block au hapa anafanya hivi. Kwa unakaa sometimes unaona
How do you handle that? Unafanya vipi hizo? Unatoka nazo vipi hizo? Like unawezaje kusolve issues kama hizo?
Na namna yangu ya kusolve. Kwa sababu mtu akiamua kukudisrespect kwa namna nyingine, na wewe unaweza kumdisrespect kwa namna yako wewe. Kwa sababu heshima sio mdogo tu anaweza kumvunjia mkubwa. Mkubwa akaanza kumvunjia heshima au hata tunaye tukawa tuko sawa ukaamua kunivunjia heshima na mimi nikaamua kuvunja heshima kwa namna nyingine. Alafu tamu ni ile ambayo kwamba wewe unachokifanya unakijua na unaamini unajua unachokifanya. Alafu mimi naweza nikaa nafanya kitu ambacho wewe hujui, najua mimi kama nafanya.
Acting like nothing akijatokea.
Umeelewa? Yeah, you understand it. An eye for an eye. Yani
Kimtaa hiyo sasa.
yeah, si umeelewa?
Yeah.
Umeelewa? Nafsi kwa nafsi. Kwa hiyo wakati mwingine tu unaamua kwa sababu pia ukiendana na pressure hiyo utagombana na watu wengi sana.
Oh yeah.
Kwa sababu watu wa shamba ni wengi, umeelewa? Watu ambao fikra zao finyu pia ni wengi. Kwa hiyo dunia ina watu wa kila aina. Lakini usishindane sana na wajinga mpaka ukawa mjinga mwenzao. Sometimes kuwashinda wajinga ni kuacha wabaki na ujinga wao.
Oh yeah. I like that.
You understand?
I buy that. Mama yako anatamani sana uweze kufunga ndoa, uweze kuoa. Na hii ni moja kati ya kitu ili inakaa miaka 3 right now, toka mwaka juzi I think, na ulikuwa ukiongea and stuff like that. Hiyo kitu inakupa pressure kiasi gani?
Mamangu, bibi yangu, anti zangu, sijui kwa nini lakini no, na kaka zangu hawajaoa nini, lakini nikutana na bibi story ni hiyo, nikutana na nani, yani nakutana story sana.
Why you?
Lakini ndoa ni yule ni mamangu, lakini haya ni maisha yangu. You understand? Yule anakuwa ni bibi yangu, lakini haya ni maisha yangu. So kuamua kuoa, kuamua nitaishi na nani, kuamua naoa kwa wakati gani, ni maisha yangu. Na mimi ni Mkristo, unajua ndoa ya Kikristo ni mara moja. You understand?
And that's it.
So kuchagua partner ambao utaishi naye mpaka Mungu atakapoamua sio jambo ambalo la kufanyia mzaha. Lakini pia kuamua kwamba sasa nafunga pingu za maisha, sasa naenda kuanza maisha mapya nini. Kuna vitu vingi sana vya namna hiyo. Of course sio kwamba sijakuwa na partner ambao unaona sasa huyu ana vitu vyote ambavyo navihitaji.
Oh yeah.
Lakini naweza nikawa sipo katika nafasi ya kufanya maamuzi hayo au nipo katika hizo process. Umeelewa? Mimi nimefika hatua kubwa mpaka nimemengage mtu na nini. Kwa hiyo unaweza kuona dhamira yangu kuhusiana na swala la ndoa. Kwa hiyo nitaoa na natamani kuoa, natamani mtoto wangu wa kwanza apatikane katika ndoa.
Oh yeah.
So huwa nasali na muomba Mungu kwenye hiyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo sishirikishi tu akili zangu na maoni ya ndugu zangu au na wazazi wangu, lakini pia namuomba Mungu anisimamie katika jambo hilo, kwa sababu ni jambo la heri. Of course watu wengi, hata watu ambao nafanya nao kazi, baadhi ya makampuni, baadhi ya mabosi zangu sometimes wanakuambia wana Hivi bwana nini nini. So I'm happy kwamba naona na watu ambao wanatamani kusupport, wanatamani kuona mdogo wao naenda kwenye hatua nyingine. Umeona hiyo ni sakramenti, umeelewa?
Yeah.
Au suna kwa Waislamu. Kwa hiyo sawa.
Kizazi.
Yeah.
Mchumba wa Bill Nas na mke wa Bill Nas anatakiwa na sifa zipi? Kwa anayesikiliza right now na kutazama right now. Break it down.
Unajua kusema kwamba awe hivi au vile hivyo ni kunaweza kuwa na vitu vingi sana ambavyo natamani kuviona kwa mtu, lakini naweza nikapata mtu ambaye hana vingi kati ya hivyo, lakini ana vichache ambavyo ni nadra kuvipata sehemu nyingine kokote. You understand?
I like that.
Kikubwa awe na hofu ya Mungu.
Okay.
Akiwa na hofu ya Mungu, unajua kwa sababu naweza sema sitaki awe muongo, si akiwa na hofu ya Mungu, na maana kwenye swala la kudanganya hata unifikiria mimi, atafikiria kwamba nikidanganya ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu na haimpendezi. Ni akinicheat hatuwaza kwamba ujue hakuna dhana mbaya kwamba mwanamke anaogopa kucheat kwa sababu nikicheat bwana wangu atanishtukia. Maana yake akipata njia ambazo mimi siwezi kumshtukia atacheat. Anatakiwa tu yawaze kwamba kudhini ni dhambi na haimpendezi Mungu.
Yeah.
Umeelewa? Akishawaza hivyo, maana yake mimi nitakuwa sina hata haja ya kumfuatilia kwa sababu Mungu anamuona hata pale ambapo mimi siwezi kumuona. Kwa hiyo mtu mwenye hofu ya Mungu anaweza akawa na vitu vingi ambavyo mimi yani vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavipinga ndio vitu ambavyo unahitaji. Anatakiwa kuwa utii, vitabu vya Mungu vinasema hivyo, umeelewa? Nafasi ya mwanaume na mwanamke hata kwenye Biblia ilivyoandikwa na kwenye maandiko mengine inafahamika.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akiheshimu maandiko atayaona hayo. Heshima labda kwa wazazi wangu au kwa wazazi wake. Kwenye amri 10 ipo ya waheshimu wazazi wake. Kwa hiyo akiwa na hofu ya Mungu, mambo mengi ambayo mabaya akiwaza kuyatenda ataacha kuyatenda, sio kwa sababu tu yangu mimi, lakini kwa sababu ya Mungu wake anamwabudu na kumtii.
Oh yeah.
Lakini ukiwa na mtu ambao pia ana hofu ya Mungu ni jambo zuri sana, kwa sababu hii dunia tunaishi, hujui kesho yako, kesho kutwa yako. Hata siku ambayo unakuwa haupo, watoto wako yeye anaweza wakawa wana nini wanasema ile
Kukukumbuka, kukuombea.
kwa ibada. Yeah, you understand?
Yeah.
Yeah, kwa sababu unapochagua partner wako au you understand?
Wanakupunguzia adhabu za huko ambapo uko and stuff like that. Yeah.
Mimi naweza nikawepo yeye akawa hayupo, lakini akiwa mcha Mungu anakuwa katika nafasi nzuri ya huko pia. Na kwa hiyo akiwa mtu tu mwenye hofu ya Mungu inakuwa vizuri hata katika malezi ya watoto na kila kitu, maanake watalelewa katika namna ambavyo inampendeza Mungu zaidi. Kwa hiyo kitu kikubwa tu mtu ambao akiwa na hofu ya Mungu, yani mambo mengi kwangu mimi atakuwa marahisi, kwa sababu hatofanya kwa sababu ya kumtazamia mimi, lakini atamtazamia Mungu wake ambao anamuona hata pale ambapo mimi simuoni.
Kizazi sana. Umezungumzia cheating hapa. Ulishawahi kuchitiwa na ukajua?
Of course, yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Reaction ilikuwaje? Wanasemaga mwanaume akichitiwa reaction yake inakuwa mbaya sana.
Katika kuwa yangu na kuwa katika mahusiano, moja kati ya mahusiano yangu ya mwanzoni sana, nilikuwa ninaamini sana. Alafu mimi sio mfuatiliaji sana. Yani mimi sio mfuatiliaji, yani mpaka nifuatilie kuna kitu labda nimehisi au nini, understand? Yani sio mfuatiliaji, yani naweza yani naamini kwa sababu ujue ukiwa una ambacho ukifanya unaamini na mwenzio akifanya. So mara yao katika mahusiano yangu ya mwanzoni kabisa, na mahusiano ndio alinipa experience. Yani kuna scenario ilitokea na nikaenda nika find out kama hapa kuna kitu nimedanganywa, nikafuatilia yeye, ikaja ngoma kweli nimechitiwa. Ilinipa experience mbaya sana, sababu ndio kwa mara ya kwanza kukutana na jambo kama hilo.
Do.
Kwa hiyo ilinipa experience mbaya sana kwenye mahusiano, lakini ilinipa fikra tofauti pia kuhusu wanawake. I think Mwenyezi Mungu aliamua kunipitisha kwenye hilo ili sababu nilikuwa mimi nishakuwa kwenye mahusiano na mtu anasafiri, mimi sijui, yani mimi najua yuko labda nyumbani kwao, lakini mtu kumbe labda yupo Arusha au yuko Zanzibar.
Oh yeah.
understand?
Kula bata nini?
Na sio kama anasafiri labda anasafiri kisiri, yani anaposti kwenye status. Sasa mimi siangaliagi WhatsApp status za watu au Snapchat, you understand?
Oh yeah.
Yeye kwa anaishi, anakuwa huru, lakini mimi kwa sababu sio mfuatiliaji, nakuwa sijui. Sasa unakutana na labda hii hata sio kimya kimya.
Pigwa tukio kimya kimya.
Maana kama mtu anakuwa, yani mtu anajiachia
Asa wewe mwenyewe unakuwa umezima data huko.
unajua wanawake wana sisi ratiba zetu rahisi sana kukaririka. Yaani mtu anajua kabisa kama Bill Nas saa fulani yuko sehemu fulani, sasa hivi anafanya interview na LilOmmy, atarudi saa fulani, akiwa nyumbani atakaa masaa mangapi, asubuhi. Yaani ratiba zetu sisi tunakuwa maeneo yangu labda mimi naweza nikakaa miezi mitatu kuna sehemu sijafika. Kwa mtu anavyoamua kufanya vitu vyake, anapitana na ile taratibu zao.
Ile ratiba ya.
Kwa mtu anajua kabisa huyo labda atazamage status, atazamage Snapchat. Mtu anaposti huko, anajua baba huyu anaangalia labda akiangalia sana akaangalia labda Insta labda haeki kwa kitu. Kwa hiyo unajua vitu hivi wakati vinafanyika, wakati mwingine watu wote, yani mimi naweza nikawa nachitiwa, wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua. Yani watu wote wanajua, lakini huwezi kupata mtu wa kuambia, au mtu yani mtu anafikiria labda na wewe unajua, unaelewa? Yani siku unakuja kujua unakuwa wa mwisho kujua, alafu ndio unakuwa ndio umeshajua sasa. Lakini vitu inakuwaga hivyo. Kwa hiyo nilikutana na experience namna hiyo, ilinipa vitu vingi sana, ni mpaka kesho ilinipa vitu vingi sana, yeah.
Oh yeah. Chupa limeamka na chai ilitokana na nini? Ni moja kati ya line ambayo umekuwa ukiitumia sana na watu walikuwa wanaitafsiri the way ambavyo wao wanaitafsiri. Kabla sijaleta maana ya watu walivyokuwa wakiitafsiri, nataka kusikia kutoka kwako.
Chupa limeamka na chai ni ilitoka chuoni. Yani kiukweli kabisa ilitokea chuoni wakati nasoma CBE. Kulikuwa na ile, unajua tu chuoni ndo wanajifunza vitu vingi, watu ndo wanajifunza pombe, wanajifunza nini. Kwa mtu akiamka asubuhi na hangover, chupa limeamka na chai. Umeelewa? Mwingine akiamka asubuhi labda, kwa sababu uhakika wa kula milo mitatu, yani kuanza na chai chuoni kwa hostel, watu wanakulaga mpakani. Lakini siku ukiamka labda una vibe, una hela, leo chupa limeamka na chai, kwamba leo tumeamka tuko vizuri, you understand?
Fresh.
Kwa hiyo ilikuwa inatumika kwenye terminology hizo.
Okay.
Yeah.
So far EPs, albums zimekuwa mchongo sana, na umesema hapa kwamba utakuja na album yako kipindi ambacho nataka kurudi chuo kwenda kufanya masters and stuff like that.
Masomoni, yeah.
Umefikiria kutakuwa na features za wasanii gani? Umefikiria kutakuwa na collab labda za wasanii gani? Na utofauti wa album yako na albums nyingi ambazo zimetoka hivi karibuni lately, unahisi utakuwa kwenye nini?
Collab zitakuwepo, siwezi kusema nani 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 nani, lakini kwanza nashukuru nimepata nafasi kwenye EPs na album za wasanii wengi ambao mimi ni wasanii ambao nawapenda na walipata nafasi ya kunishirikisha, na wengine hata nimewashirikisha kwenye kazi zangu ambazo zimetoka hazijatoka.
Yeah.
Lakini kwa mfano kuwa kwenye albamu ya mtu kama Darasa kwangu mimi ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
I respect that.
Yeah.
Na mimi Darasa nimefanya naye kazi, lakini yeye pia kunipa nafasi kwenye albamu yake ni kitu kubwa.
Yeah.
Kuwa kwenye EP ya Young Dee ni kitu kubwa sana kwangu.
Yeah.
Yeye anaweza kuona nimempa shavu tu nini, lakini kwangu mimi naiheshimu, imebaki kama alama kwa sababu nimeanza kumsikia Young Dee sijatoka, namtazama kabla sijatoka, nimeweza kufanya naye kazi na nafikiria na kazi ambazo kwa upande wangu, umeelewa, ambayo mimi na Young Dee pia achana na ambayo imetoka kwenye EP yake. Kwa hiyo kunipa nafasi kama hiyo, umeona. Chege pia kwenye albamu yake ambayo alitoaga, alinishirikisha, ni jambo kubwa sana kwa sababu msanii kama Chege ambao mimi nilikuwa namtazama na namsikia.
Yeah.
Kwa hiyo na wasanii wengine wengi ambao walinipa nafasi kwenye kazi zao, naheshimu sana hiyo. Kwa hiyo hata mimi kwenye albamu yangu kuna majina mengi sana, na kwa sababu haitakuwa albamu ya kwanza na mwisho, na majina mengine yataendelea kuwepo kwenye yeah.
Itakuwa naenda unai update.
Kwa hiyo utofauti utakuwepo kwa sababu kwanza ni Bill Nas. Hiyo tayari haitofanana na, kwa sababu Bill Nas ni Bill Nas na msanii mwingine ni msanii mwingine. Lakini pia tofauti utakuwepo kwa sababu pia natumia muda kusikiliza albamu za wasanii wengine na vitu ambavyo vinafanyika, na of course kweli albamu za sasa hivi watu wanakaza, wanafikiria, wanafanya vitu vya tofauti. Lakini pia nimesikiza albamu nyingi sana za toka zamani.
Okay. Oh yeah.
Understand? Na mimi ni mpenzi mzuri wa muziki, kwa hiyo nataka kufanya kitu kubwa, na kwa sababu itakuwa na albamu yangu ya kwanza, so ile ndo taswira ambayo watu watabaki nayo kuhusiana na mimi na kwenye masuala zima album. Kwa hiyo lazima niweke, yani ni Nishindilie, yani nyama nyingi. Yeah.
Hatari sana hiyo. Bwana Bill Nas, leo tumeongea mambo mengi sana. Message gani ambayo unayo kwa vijana ambao wanasikiliza right now, to the youth out there ambao wana hustle hard, wako mtaa and stuff like that?
Kitu ambacho naweza kusema kwanza, kuna nafasi kubwa ya kufanikiwa kwa mtu yoyote, popote ulipozaliwa, popote unapoanzia, yani kuna nafasi ya mwanadamu yoyote kufanikiwa kwa vyovyote vile ulivyo, uwe mlemavu, uwe mzima, uwe na changamoto yoyote ya kimaisha, hata kama uko hospitalini, kitandani, uko jela, uko wapi, lakini katika ulimwengu huu na Mungu ambao tunamwamini, mtu yoyote ana nafasi ya kufanikiwa katika namna ambavyo Mungu alimpangia.
No matter where you're coming from. Yeah.
Lakini vitu ambavyo unaweza kuwashauri au kuwaambia vijana wenzangu, vitu vitatu au vinne ambavyo vinaweza kufanya ufanikiwe kwangu mimi, kwa imani yangu. La kwanza, ukiwa na hofu ya Mungu au ukiamini uwepo wa Mungu, ukimtii Mungu, ukimweka Mungu kwanza kwenye jambo lolote, njia yako ya mafanikio itakuwa rahisi sana.
Yeah.
Jambo la pili ni nidhamu. Nidhamu itakufanya uheshimu muda, uheshimu mahusiano yako baina yako na watu wengine, uheshimu wakubwa wadogo, uheshimu kile unachokipata, kiwe kidogo kiwe kikubwa.
I like that.
Umeelewa? Kwa hiyo nidhamu itakufanya uheshimu kazi unayoifanya, uheshimu nafasi yako katika jamii. Nidhamu ni dhana pana na ni kitu kubwa sana. Utaheshimu serikali yako kwenye taifa ulokuwepo, utaheshimu sheria, utovunja sheria, you understand?
Utafuata sheria na kila kitu.
Kwa hiyo nidhamu ni itakusaidia sana katika kufanikiwa. Jambo jingine ni juhudi, jitihada, namna ambavyo utajituma, kujidhatiti, kuwekeza muda wako katika kile unachofanya.
Yeah.
Jambo la nne ni uaminifu.
I like that.
Ukiwa mwaminifu una possibility kubwa sana ya kufanikiwa, kwa sababu kuwa mwaminifu mbele ya Mungu, kuwa mwaminifu mbele ya watu unaohusiana nao, kuwa mwaminifu kwenye vitu, sababu ukiwa sio mwaminifu
Mjanja mjanja sana.
na ndo vijana wengi tunaamini katika haraka, yani kwamba bwana nifanye hivi, nivunje sheria za nchi au ni hivi.
Ujanja ujanja sana.
Hiyo itafanya njia yako ya mafanikio iwe ina cross nyingi, na wakati mwingine usifike kabisa unapotaka kufanikiwa. Lakini ukiwa mwaminifu utakopesheka, utafanya biashara zako kirahisi, utaweza kuwa na utajiri wa network ya watu kwa sababu ya uaminifu wako. Utaweza kuishi kwa amani na uhuru katika sehemu uliokuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo uaminifu ni silaha kubwa sana. Watu wengi hiyo uaminifu watu huwaga wanaipuuziaga, wanaichukuliaga poa watu wanashindwa kuwa waaminifu kwa vitu vidogo ambavyo vinafanya wasifanikiwe katika vitu vikubwa.
Oh yeah, damn. That's so powerful, guys. Bana Bill Nas, thanks for your time mwanangu, kizazi sana.
Bless up.
Tumepiga mastori mengi sana leo na nadhani kuna lessons, kuna mafunzo mengi sana watu wamepata, yeah?
Yes,
So you already know, guys, signing out na Bill Nas, Bill Nenga right here kwenye Swahili Radio, hosted by me, the MVP, half man, half amazing, LilOmmy.
one love.
Make sure una download app ya Audiomack kwenye simu yako ya mkononi, iOS, Android au katika audiomack.com kusikiliza ngoma kali za mkali Bill Nas, Bill Nenga, album yake ikidrop, of course utaipata right here kwenye Audiomack na zingine kibao za Bongo Flava, Singeli, Africa, all over the world unazipata kwenye high quality kwenye Audiomack.
Yes.
So guys, until next time, holla at your boy LilOmmy the MVP. Make sure you download the app and make sure pia you follow Audiomack katika all digital platforms, katika all social media platforms. You already know.